إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن الله أمركم بالتقوى، فقال عز من قائل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أشكر Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia na akatuamrisha kuweza kumcha Mwenyezi Mungu na akatuhusia kuweza kumpokesha. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na tuiogope siku hiyo ambayo nyote binadamu mtarejeshwa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho ilichokitenda. Na eleweni kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna yeyote ambaye atakayedhulumiwa hiyo siku ya Kiyama. Sintokuwa na budi kwa mara nyingine tena nikisema, nikihusia nafsi yangu pamoja nanyi, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu, huyo ni wasia wa ndugu zetu wa mwanzo waliotutangulia, ni wasia wa wale waliokuja baada yao, ni wasia mpaka sisi ambao tuko hivi leo. Ndugu zangu wa Kiislamu, nitapenda katika Ijumaa yetu hii leo tuweze kukumbushana katika jambo ambalo watu tumelipuuzia, jambo ambalo watu tumeliona ni la upuuzi, jambo ambalo dhambi yake tumeiona kuwa ni ndogo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake analiona lili kubwa, ambapo nyie ndugu zangu wa Kiislamu, tahsabunahu hayyin wa huwa inda Allahi adhimun, ni jambo ambalo ndugu zangu wa Kiislamu mnalifanya kuwa dogo, mnalifanya kuwa halina dhambi kubwa, lakini ni jambo kubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu. Ni jambo ambalo linaweza kukupelekea wewe kutopokelewa ibada unazozifanya. Ni jambo ambalo ndugu zangu wa Kiislamu linaweza kupelekea wewe kutopokelewa ibada unazozifanya mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hali hiyo ndugu zangu wa Kiislamu. Nalo si jambo lingine ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo la ujirani. Ujirani ndugu zangu wa Kiislamu, Muislamu na jirani yake. Ni vipi Muislamu unalazimika kuishi wewe na jirani yako? Ni vipi unalazimika kuzichunga haki za jirani yako? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalan fakhura, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msimshirikishe na chochote. Muabuduni Mwenyezi Mungu awe ni yeye peke yake, pasiwe mshirika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado unawategemea wafumu. Usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado unategemea mizimu. Usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado unategemea majini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuomba na kukuamrisha, anakuambia wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msimshirikishe na chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi tu amejihusisha yeye na wazazi wawili kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe na chochote. Allah anakwambia wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Na katika kauli nyingine, katika kauli zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tukamuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Na katika kauli zingine akasema Allah waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshahukumu tayari ya kwamba usimwabudu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wako watendee wema. Kwa hiyo haki ya kwanza itekeleze ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha namba mbili inakuja haki ya Mwenyezi Mungu namba mbili inakuja haki ya wazazi wako wawili, lazima uwatendee wema. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema wabidhil qurba, na wale ndugu zako wa karibu, familia yako, mdogo wako, mkubwa wako, kaka yako, mama yako, bibi yako, mjomba wako, shangazi yako, lazima watendewe wema. Ndugu zangu wa Kiislamu, na hili ni jambo ambalo watu wamelisahau kabisa. Anapokuwa mtu tayari kisha kuwa na mkewe au mumewe akajaliwa kuwapata watoto, tayari amekwisha sahau kama ana ndugu, amekwisha sahau kama ana baba, amekwisha sahau kama ana mama, ana wajomba na kina shangazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa wasia ambao lazima ufate hayo, umwabudu, usimshirikishe na chochote, wazazi wako wawili, ndugu zako watendee wema, watembelee, mtembeleane, saidizaneni, julianeni hali. Leo hali imepotea ndugu zangu wa Kiislamu, mtu tayari akishaoa na hasa akishatoka katika pango ile walioachiwa na baba yao, kila mmoja akanunua kwake au kila mmoja akapanga sehemu yake, tayari ndugu umevunjika. Tunakuja kuonana kilio, tunakuja kuonana harusi. Waislamu ndugu zangu, eleweni kwamba ni dhambi kubwa mtu kuweza kukata udugu na kusahau. Leo inafikia ndugu zangu wa Kiislamu watu kuuvuruga udugu na kuuvunja undugu. Watoto wanakuwa hawajuani, mtoto anakutana na baba mdogo hajui kama ni baba yake mdogo, mtoto anakutana na mama mdogo hajui kama ni mama yake mdogo. Tayari maadamu watu wamekwisha hama na kutoka katika majumba ya urithi, watu wakapigana wavyo, watu wakatishiana visu, machawi yakatembea, basi undugu umevunjika. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah anakuhusia wewe, hiyo ni haki lazima uitende ya kuweza kumfanyia wema ndugu yako, baba yako, shangazi yako, mjomba wako, ndugu yako, binamu yako, wana haki kujuliana na kutembeleana. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni kama mtu ukifanya jambo la kuwa ukiwatembelea ndugu zako, kuwajulia hali, usiwasaidie chochote, lakini nenda tukawatembelee, inatosha Mwenyezi Mungu kukusaidia hata katika mapato yako, kuweka ndani yake baraka na ukazipata thawabu zilizokuwa nyingi, na ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na ikiwa utajifanya baada ya kuhama umepata kwako, ukajifanya nione watoto wako, ukavunja familia, ukavunja undugu, anakwambia Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'u rahimi, kama hawezi kuiona pepo, hawezi kuingia peponi yule ambaye atakayevunja undugu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema, baada ya kuwatendea wema ndugu yako wa karibu, waliyatama na mayatima, ndugu zangu wa Kiislamu, ambao sio lazima tu wao ni mayatima walioachwa na ndugu yako, wa mayatima wa aina yoyote, na wale ambao unaowajua kama ni wajirani zako, wasaidie, watendee wema kadiri utakavyoweza. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, na hilo ni jambo ambalo tumeliharibu, tumelitupa, tumelisahau kuwasaidia mayatima. Itakuwaje mayatima ambao wanaoachwa na ndugu zetu tuliozaliwa nao tunawatesa na kuwanyanyasa? Itakuwaje hao ambao walioachwa na wale wasiokuwa ndugu zetu? Ndugu zangu wa Kiislamu, na ndio maana muwaone baadhi ya ndugu zetu anapokuwa anavutia roho, unamuona machozi yanamtoka, mtu analia, unafikiri analia nini? Anatizama familia. Namna tumekuwa na roho mbaya ndugu zangu wa Kiislamu. Anapokufa ndugu yako, anapokufa mdogo wako, anapokufa dada yako, anapokufa mkubwa wako, basi khalas, na ile nyumba ya urithi ambayo labda alikuwa akiishi katika chumba chake, yeye na wale watoto unawanyanyasa na kuwafukuza kama mbwa, kama kwamba ile nafasi si ya kwao. Mtaulizwa ndugu zangu wa Kiislamu, jua hao mayatima ambao wanaobakia alafu mkawanyanyasa. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal ya kwamba walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim walyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Na waogope hawa ndugu zangu wa Kiislamu. Wewe unapofikiria kumnyanyasa yatima, yatima wa ndugu yako, yatima wa mdogo wako, yatima wa dada yako, elewa kwamba ndugu yako Muislamu, ukumbuke na wewe una watoto, kesho unaweza ukafa na wao watanyanyaswa kama ulivyonyanyasa watoto wa ndugu yako, watoto wa mkubwa wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuiangalie hali hii ndugu yangu, pindi unapokuwa umeachiwa mayatima, pamoja na kuwa huna cha kuwasaidia, basi wape maneno mazuri, wape basasa, wafanye wacheke hao. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal masakin, na masikini ndugu zangu watendeni wema, una cha kumpa mpe, na kama huna mpe maneno mazuri. Allah anaendelea akasema wal jari dhil qurba, na jirani ambaye ni ndugu yako wa karibu, ni jirani ambaye yuko karibu yako. Waljari aljunub, na yule jirani ambaye atakayekuwa mbali na wewe. Wasahibi biljambi, na rafiki wako ambaye ni yule ambaye msiachana, wote hawa watendee wema. Wabni sabil, pamoja na wale ambao ni wapita njia. Wama malakat aymanukum, pamoja na watumwa mnaowamiliki nao pia watendeni wema. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi, ndugu zangu wa Kiislamu, hampendi kama mtu ambaye anayejivuna na kujiona. Hakika huyu Mwenyezi Mungu amemwandalia moto uliokuwa mkali. Allah atukinge na hali hiyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, aya hii bila shaka imezungumzia vipengele 10 mpaka baadhi ya wanavyoni waliita kwamba ayatul huququl ashra, ayatul huquqil ashra, manake ni aya iliyozikusanya haki 10, na miongoni mwa haki hizo 10 ndio mnapatikana hiyo ya mtu kuwa na jirani yake, ni vipi atakavyoishi na jirani yake, jambo ambalo tumelifanya kama ni la kawaida. Ndugu zangu wa Kiislamu, majirani ni watatu ndugu zangu wa Kiislamu. Jirani wa kwanza ana haki 3, na jirani wa pili ana haki 2, na jirani wa tatu ana haki 1. Ama jirani aliyekuwa na haki 3 ni yule jirani uliyezaliwa naye tumbo moja, baba na mama, au familia ikitaka iwe mbali, kila ndugu yako. Huyu mmoja ana haki ya ujirani, ana haki ya undugu na ana haki ya Uislamu. Na mwenye jirani ambaye yuko na haki 2 ni yule jirani ambaye si ndugu yako mliyezaliwa naye, lakini mnaishi naye ima katika nyumba moja, au anaishi katika ua wa pili au ua wa tano mpaka wa sita. Huyu ana haki 2, ya kwanza ya ujirani na ya pili ya Uislamu. Haki ya tatu ni kafiri ambaye mnaishi naye asiyekuwa Muislamu. Sio kwamba kwa kuwa ni kafiri eti hana haki ya kutendewa, lazima atendewe haki ya ujirani ambayo ni haki moja, kuishi naye vizuri, umlinganie, ikishindikana nyamaa, kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na makafiri pamoja na maudhi waliokuwa wanamuudhi. Mtume hakuacha kuwatendea haki ya ujirani, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliichunga haki ya ujirani. Ni kisa maarufu mnakielewa ndugu zangu wa Kiislamu. Alikuwa Myahudi mmoja alikuwa akiishi jirani ya Mtume.
Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimchukia sana Mtume kiasi ambacho alikuwa akisubiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yu msikitini anaswali, anakuja na mauchafu kama utumbo tumbo, anakuja anamwagia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Si hayo tu, hachoki, anakusanya haja kubwa, anamtupia Mtume mbele ya mlango wake. Lakini ilipofikia jamaa ule kuwa mgonjwa na kuumwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa muda wa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hayaoni maudhi aliyokuwa anayapata. Kumbe jamaa ndani taabani. Mtume anauliza, mbona mgeni niliyokuwa ninaletewa simuoni? Akaambiwa kwamba yule aliyekuwa anakufanyia maudhi yuko ndani taabani. Jamaa anagonga mlango kwa kuja kumtazama yule jamaa. Jamaa anamwambia mkewe, usimwambie kama nipo, anaweza akanifanyia matatizo. Mtume anauliza, huyu jamaa yupo? Anamwambia jamaa yupo. Akasema, mimi nimekuja kumwangalia kwa sababu kuna yule mgeni aliyekuwa akishindikizana naye kumleta nyumbani kwangu, nina muda wa siku tatu sasa simuoni. Jamaa yuko ndani anamsikia Mtume anayazungumza. Akatoka, Mtume akampongeza, Mtume akamwombea dua. Alivyorejea Mtume kumpa mgongo, jamaa alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama namna alivyoweza kuishi na jirani Myahudi, jirani asiyekuwa Muislamu, jirani ambaye alimfanyia mpaka na maudhi, lakini Mtume alichunga haki yake ya ujirani. Sasa tutizame leo ndugu zangu wa Kiislamu, na hasa wale tunaoishi katika hii majuma ambayo tunapanga, au na mwenzako yuko katika huo wa pili, huu ni wa kwako na huu ni wa kwako. Tazama maudhi tunayofanyiana ndugu zangu wa Kiislamu, utasema kama sio Waislamu. Waislamu tunaochangia dini moja, kitabu kimoja, Mwenyezi Mungu mmoja tunayemwabudu, labda hata msikitini tunakuja pamoja, lakini haki za ujirani ndugu zangu wa Kiislamu tumezipokonya, tumezipoteza kabisa. Tusikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alikuwa anakaa na masahaba zake, ndugu zangu wa Kiislamu. Tahamako akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Shuraihu radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu. Masahaba wakashtuka. Mtume alinyamaza, hajazungumza lolote. Masahaba wanasubiri wasikie nini litatokea baada ya Mtume kutamka mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi mwaminifu. Masahaba wanajishika vichwani, wanasema ya Rasulullah, laqad khaba wa khasira man huwa. Huyo anaonekana Mtume haujamsema, haujamtamka, huyo kisha angamia. Huyo kisha angamia ni nani? Mtume akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake hana amani na vitimbi vyake, hana amani na shari zake. Waislamu, mtu ana shari kama kukutukana, ataamua kufungua redio mpaka utaamua kutoka nje. Mtu ana shari atapitisha maji mbele ya mlango wako. Mtu ana shari atakutupia vijembe, yaani maneno ambayo yaani unaona kama vile haya maneno haya ni vitimbi na visa na vijembe ambavyo niko ninakatiwa mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ninazungumzia ujirani. Lazima uishi na jirani yako vizuri, ndugu zangu wa Kiislamu. Jirani Mtume alihusia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, mimi Jibrilu alayhi salam alinihusia siku moja, akanihusia muda mrefu mpaka nikajua kama jirani anaweza kuwa ni mmoja katika wale wanaweza kuja kunirithi, kwa namna alivyonihusia kuhusu jirani, niishi na jirani yangu vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninahusia nafsi yangu nikikuhusieni na nyinyi, na Allah ni shahidi. Waislamu, tusiuvunje ujirani, tusiuvunje ujirani. Hiyo ni haki ya ujirani, na tukumbuke kuwa kuna haki ya Uislamu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lil-Islam wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya wa imami al-mursalin Sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado ninaendelea tukihusiana kuhusu haki za majirani. Yule ambaye unaishi mlango huu mlango huu au nyumba hii nyumba hii, eleweni kama ana haki, isitokee sababu hata moja ya kuweza kuja kuvunja ujirani baina yetu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, anasema ya kwamba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye anaamini kwamba kamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini siku ya mwisho, basi ajitahidi asiweze kumudhi jirani yake. Na yule ambaye anajua kamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Na yule ambaye anajua kama kamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho aseme mazuri, mambo ya kheri, au ikiwa hana anyamaze. Malengo yetu ndugu zangu wa Kiislamu, mahalu shahid ni hapa ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yule ambaye anayeamini ya kwamba kamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini siku ya mwisho, basi aishi na jirani yake vizuri, ajikinge na vitimbi baina jirani yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, jirani jirani, Mtume sallallahu alayhi wasallama kama nilivyokuelezeni ya kwamba alihusiwa na Jibrilu alayhi salam dhidi ya jirani, anaambiwa mpaka Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, yani alikuwa akinihusia Jibril kuhusu jirani, ala ala jirani, ala ala jirani, hadi nikadhania kama ndugu zangu wa Kiislamu huyu jirani ninaweza kufa akaja kunirithi. Sasa Waislamu, leo imefikia tumevunja haki za ujirani kwa sababu ya mambo ya kipuuzi, mpaka na Uislamu tumeuweka pembeni kwa sababu ya mambo ya kipuuzi. Leo yamekuja mambo, ndugu zangu wa Kiislamu, katika dunia hii, mambo ya kuweza kuwasambaratisha Waislamu, mambo ya kuweza kuwafanya Waislamu leo tumekuwa maadui, jirani na jirani mwenzake wasemeshani mlango mmoja. Imekuwa hali sasa ya kusoteana, ndugu zangu wa Kiislamu. Hiyo ni mjua kama mtaulizwa mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Leo nimekuwa na makosa mimi kuonekana kwamba mimi ninaipenda Komibu, wewe unayeipenda Moskobu, basi nimeshakuona umekuwa kafiri. Watu tunakufurishana Waislamu, tumefikia mpaka viamkizi vya dini ya Kiislamu vimekuwa havina kazi. Viamkizi vya mambo ya vyama ndio vimechukua nafasi ya kwanza. Tumwogope Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu, ninakuwapieni wallahi, wallahi, dini ni dini na siasa ni siasa. Siasa ni siasa, iacheni na mambo yake, na dini ni dini. Usije ukamkosea ndugu yako kwa sababu ya mambo ya siasa. Leo kwa kuwa yeye yuko ngambo hii, umemfanya kuwa adui, na wako Waislamu wamekwisha kuwa tayari mpaka majirani zao wamewasotea. Leo wamekuwa katika hali asiyoziridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuulizeni ndugu zangu wa Kiislamu, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni ndugu yako Muislamu, ndugu yangu, na yule atakuwa tu si Muislamu, mila zao ni zile zile. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hao ndugu zangu wa Kiislamu hawawezi kuridhika mpaka tuzifate mila zao. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni nikihusia nafsi yangu, tumtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimkatee jirani yako, usimkatee ndugu yako Muislamu kwa sababu ya mambo ya siasa. Siasa ni siasa na dini ni dini.
Tuwe kitu kimoja ndugu zangu Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika kamba moja ambayo ni dini ya Uislamu, dini ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala msifarikiane ndugu zangu Waislamu kwa sababu ya vyama. Muache kila mmoja apende chama anachokitaka. Wewe maadaama ni Muislamu, mnakutania ndani ya Uislamu, kutanieni msikitini, peaneni salamu, mapenzi yenu yawe yaendelee kama ilivyokuwa, isiwe sababu ya mambo ya siasa Waislamu kutufarikisha, huyu kuwa huku na huyu kuwa huku. Na imekuja sasa hatari watu kusoteana, imekuwa mtu hata kuzungumza anaanza kutizama nani yuko karibu yangu. Wewe Muislamu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wewe hayo hiyo kazi unayojipa wewe, elewa kama hautamki jambo ila wako malaika wawili wanaokuchunga na kutazama kile unachokifanya. Ndugu yangu Muislamu, fungueni masikio na mnielewe ni nini ninazungumza. Mimi ninataka Waislamu wote tuwe kitu kimoja kama alivyotuagiza Rabbul Izzati wal Jalal. Tuachane na mambo ya dunia, mambo ya dunia ni ya kupita. Maadama tunakutania misikitini, hapo tuboreshe umoja wetu, tutoke mbali na mambo ya ujinga yatakayokuja kutufanya Waislamu kila mmoja kuwa huku na huyu kuwa huku, mpaka salamu watu tunanyimana kabisa, kwa kuwa viamkizi havifanani. Waislamu tumwogopeni Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Ni ujumbe nimefikisha ndugu zangu wa Kiislamu, ni ujumbe nimefikisha kuwaomba Waislamu sisi wote tuwe kitu kimoja, tushikamane, tuachane na mambo ambayo yasiyotuhusu. Yule ambaye atakayependa huku wapende na yule atakayependa huku wapende, lakini Waislamu isiwe sababu ya mtu kuwa chama hichi na huyu kuwa chama hichi, iwe ni sababu ya Waislamu mmefarikiana, salamu hamna, hampeani. Rudieni katika umoja wa Kiislamu, rudisheni nguvu ya Kiislamu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzileta baraka zake.
بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين والمبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.